أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني. أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
كتاب الله أحمله ولا أرضى به ثاني، وهدي محمد يسري يهذب في وجداني.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa vipindi vyetu hivi mashuhuri maarufu, karibuni tena katika meza hii Azhar Sharif, na leo walillahi alhamdu tunaye Fadilatu Sheikh Muhammad Al-Amir Uthman. Huyu ni mwalimu wa Azhar Sharif tawi letu la Tanzania, naye ametuandalia mada iliyo muhimu. Hivyo basi bila ya kupoteza muda nimkaribishe ili tuweze kuelewa lile ambalo kwa siku ya leo nini anataka kutukumbusha kupitia katika kipindi chetu hiki. Falyatafadhal mashkura.
نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. فموضوع حلقتنا في هذا اللقاء المبارك بعنوان معاملة النبي صلى الله عليه وسلم للسفراء من أرقى نماذج التسامح الديني. لقد علمنا النبي صلى الله عليه وسلم في سيرته الشريفة كيفية التعامل مع جميع أصناف الخلق، ومن هذه الأصناف السفراء أو الرسل. فكانت عادة الدول والبلاد منذ قديم الزمان إرسال الرسل أو السفراء كمندوبين لهذه الدول أو لهذه الممالك. فكيف كان يعاملهم رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ وما الأصل الشرعي لذلك من الكتاب والسنة؟ أما من الكتاب وهو القرآن الكريم، فالأصل هو الآية الجامعة، الآية رقم 6 من سورة التوبة، من قول الله عز وجل: وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. يقول أهل العلم بالتفسير: هذه الآية أصل في منح الأمان لغير المسلم في بلاد المسلمين. نعم.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo afungua kipindi chetu cha leo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hivyo basi anwani ambayo aliyokuja nayo katika kipindi hiki ni juu ya muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaamilia wale ambao waliokuwa wajumbe au mabalozi wa nchi mbalimbali katika nchi ya Kiislamu. Na hili jambo anasema limeanza muda mrefu, ambapo kila nchi ilikuwa ikipeleka wajumbe wake, mabalozi wake, diplomasia kwa ajili ya kuweza kuwakilisha nchi zao. Na hivyo basi Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hilo hakwenda nalo kinyume, bali katika maisha yake, katika vitabu mbalimbali vya sira, ukiwa mwenye kuvisoma basi utaona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiamiliana nao, alivyokuwa akiishi nao watu wa aina hii ambao huwa wanawakilisha nchi yao. Kila jambo ndani ya Uislamu lina asili, kila jambo ndani ya Uislamu Lina mashiko. Hivyo basi, nini mashiko na asili ya jambo hili? Amekuja akainukuu aya ya 6 kwamba inayosema na watakapokujia watu ambao si Waislamu wakawa wataka kuwa karibu nawe ili waweze kuyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kaa nao karibu ili waweze kufikia lengo lao hilo la kuyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu hao ni watu ambao hawana walijualo isipokuwa lile ambalo watakaolisikia kutoka katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya hapo hakikisha kwamba umewapa amani yao. Unahakikisha kwamba mpaka wanarudi nchini kwao pasi na kutezwa na jambo lolote, pasi na kukerwa na jambo lolote, pasi na kupunguziwa amani yao kwa namna yoyote. Wape amani. Na hii basi tunaona kwamba ndio asili ya kuweza kupata ruhusa ya asiyekuwa Muislamu kuweza kuishi katika nchi ya Kiislamu pasi na tatizo lolote, ikiwa tu pale atakapokuwa anaishi hapo pasi na yeye kufanya jambo lolote la kuteza Uislamu au Waislamu. Hii basi ni kuonyesha fika kwamba asili yenyewe ni kwamba ruhusa imetolewa na dini ya Uislamu, na hii imekuwa ni mfano bora kabisa katika maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani alikuwa anaishi nao watu wa mataifa mbalimbali pasi na kuwavunjia amani yao, pasi na kuwakera kwa jambo lolote. Hii ni kuonyesha fika kwamba kweli Uislamu ni dini ambayo yenye msamaha, ni dini ambayo inayohimiza kuishi na wasiokuwa na Waislamu pasi na kuwakwaza. Haya ni machache katika mengi ambayo Fadhilat Sheikh amefungua kipindi chetu cha leo. Kwa kuwa ana mengi ambayo alituandalia, nasi tunataka kupata faida kutoka kwake, basi tumpe nafasi hii sasa aweze kutupa mwendelezo wa mada hii, naye anaendelea.
نعم، لنا بعض الوقفات مع هذه الآية الكريمة، مع بعض ألفاظها. وإن أحد من المشركين، مشرك بجميع الملل التي هي من غير الإسلام، استجارك أي طلب الدخول في جوارك وحمايتك. والنبي صلى الله عليه وسلم هو إمام المسلمين، ومن بعده حكام المسلمين ورؤسائهم. فأجره، هذا جواب، أي وفر له الحماية والجوار والأمن والأمان حتى يسمع كلام الله. وكأن دخول غير المسلم في بلاد المسلمين فرصة لكي يسمع كلام الله ويسمع ما في الإسلام من خير. لذلك كان الإمام والعلامة ابن كثير رحمه الله تعالى يقول: في يوم الحديبية جاء بعض المشركين للمفاوضة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في أمر الحديبية، في أمر القضية. فقال: كان هؤلاء عندما يأتون ويسمعون كلام الله وينظرون إعظام المسلمين لرسول الله صلى الله عليه وسلم، كان ذلك سببا في هدايتهم من بعد ذلك. ومن هؤلاء عروة ابن مسعود، وسهيل ابن عمرو، ومكرز ابن حفص. هؤلاء عندما دخلوا في يوم الحديبية ورأوا إعظام المسلمين لرسول الله صلى الله عليه وسلم وشاهدوا بعض المواقف، كانت سببا في هدايتهم بعد ذلك. وسنعرض بعد ذلك لنموذج هو سهيل بن عمرو. لكن حتى يسمع كلام الله وقفنا مع هذه الوقفة. ثم قال: ثم أبلغه مأمنة، أي يجب على المسلمين أن يصلوا بهذا الرجل إلى مكان يشعر فيه بالأمن. وكلمة مأمنه إما اسم مكان أو مصدر ميمي، أي المكان الذي يأمن فيه على نفسه.
لماذا؟ تختم الآية بقوله سبحانه وتعالى: ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. يقول العلامة ابن كثير: وإنما شرع الإسلام عقد الأمان ليكون ذلك سببا في سماع غير المسلم لكلام الإسلام وهدي القرآن، فيكون ذلك سببا في هدايتهم من بعد ذلك. نعم.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo Fadhila Sheikh aanza kutuchambulia sasa, asema kwamba kupitia aya hii tukufu basi tutaweka nukta neno hadi neno ili tuweze kupata faida zaidi. Nayo basi akaanza kuichambua kwamba na akitokea mmoja yeyote ambaye si Muislamu. Hapa asema kwamba maana yake kwamba kila yule ambaye aliye nje ya imani ya Kiislamu basi huitwa si Muislamu, na matokeo yake iwe ni Mkristo, awe ni pagani, awe ni mtu ambaye anayeabudia vitu vingine vyovyote, huyo wote hao wanaitwa ambao si Waislamu. Lengo kubwa nini? Pale anapotaka kuwa karibu nawe ili kuweza kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa semekana kwamba wao hawana wanaolielewa ndani ya Uislamu au katika kitabu cha Mwenyezi Mungu isipokuwa lile ambalo watakaloweza kulisikia, na hivyo basi ombi lao la kuwa karibu nawe basi ikaja amri kwamba awakubalie ili awe karibu na hatimaye asikie maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo nini inalofuata? Anaambiwa kwamba ampe amani yake. Sasa amani hapa inawezekana ikawa kwamba kwa kufika pale mahala ambapo anapoona yeye kwamba pana amani, au inaweza ikawa ni masdar mimi, kwa maana ya kwamba sehemu inayotakiwa iwe na amani ni ipi, ili aweze kumfikisha huyo ambaye anahitajika apate amani hiyo. Hivyo basi tukiangalia tunakuta kabisa kwamba aya inatupa msamaha kwa wale ambao walio nje ya Uislamu kuweza kuingia katika nchi ya Kiislamu na vile vile kuweza kujua Uislamu kupitia kwa Waislamu wenyewe, si vinginevyo, na wakaujua Uislamu na vile vile ikawa wengine ndio sababu ya kuweza kuongoka kwao. Amekumbuka hapa kisa cha wakati wa vita vile vya Hudaibia, sema kwamba Ibn Kathir amekuja ameyazungumzia haya kwamba wakati ule walikuja wale ambao sio Waislamu kutaka kujua namna gani hukumu za Uislamu juu ya mambo mbalimbali, na hivyo basi wakakutana na masahaba, ikiwa wakati huo kwamba rais wa dola ya Kiislamu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivyo basi akawa amewawekea mahala pa kuweza kupata mwongozo wa dini ya Kiislamu, na walipokuja kuelewa mwongozo huo, basi wengine ikawa ndio sababu ya kuweza kusilimu na kuingia katika dini ya Uislamu, na hatimaye wakaongoka kupitia sehemu za mikutano ya aina hiyo. Hii ni kuonyesha fika kwamba dini ya Uislamu imeruhusu kwa wale ambao wasio Waislamu kuweza kuwa karibu na Waislamu na hatimaye kuweza kusikia na kujua Uislamu ukoje na vile vile unaamrisha nini, unakataza nini, na hatimaye wengine wakaweza kuongokea ndani ya dini yetu ya Kiislamu. Ama kwa hakika Fadhila Sheikh ameyazungumza mengi, na hivyo basi wakati haukunjukii, na tumpe nafasi tena aweze kutufafanulia zaidi, kwa sababu ameahidi kwamba katika nukta hizi ambazo anazokwenda nazo basi zingine zinahitaji uchambuzi zaidi. Naye Fadhila Sheikh anaendelea.
نعم. أما من السنة النبوية فتأملوا معي هذا الحديث الذي يبين خطر نقض عهد الأمان لهذا الرجل غير المسلم. جاء في سنن البيهقي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أمن الرجل الرجل على نفسه ثم قتله فأنا بريء من القاتل وإن كان المقتول كافرا. هذا حديث في سنن البيهقي يبين خطر نقض عهد الأمان لهذا الرجل الذي دخل في بلاد المسلمين وأمن على نفسه وعلى دمه وعلى حياته، ثم قتله أحد المسلمين فنقض عهد الأمان. إذن الإنسان الذي يدخل في بلاد المسلمين بعقد الأمان، وهو في عصرنا الحاضر التأشيرة الفيزا، هذا أخذ الإذن والتصريح من ولاة الأمر وحكام البلاد، هذا بمثابة عقد أمان. فإذا اعتدى عليه إنسان فإنه بذلك يكون ناقضا لعهد الأمان. ما الذي يترتب على ذلك؟ الرسول صلى الله عليه وسلم يتبرأ من هذا القاتل حتى ولو كان هذا المقتول كافرا، فقال: أنا بريء من القاتل وإن كان المقتول كافرا. فليس الكفر كما يقول أهل العلم سببا للقتل بإطلاق، وإنما لا بد أن نحترم عقود الأمان التي يعطيها ولاة الأمر وحكام المسلمين، ولا ننقض عهدا لأمان كما بين لنا النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث. نعم.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo Fadhila Sheikh azidi kutuchambulia juu ya namna gani Uislamu ulivyompa amani yule ambaye asiyekuwa Muislamu katika mji wa Kiislamu. Sema kwamba baada ya Uislamu kutoa ruhusa kwa asiyekuwa Muislamu kuishi katika nchi ya Kiislamu, basi umeweka vile vile ufafanuzi juu ya hatari ya mtu ambaye atakayevunja ahadi ya amani. Akatoa mfano hapa wa hadithi ambayo ni mashuhuri kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yeyote ambaye atakayempa mtu amani, kwa maana kwamba serikali yoyote ikampa mtu amani, na akatolea mfano uliokuwa hai kabisa amani hiyo kwa kumruhusu kuingia nchini kwa kumgongea visa ambayo ni ruhusa rasmi ya kiserikali, au akampa kibali maalum cha kuishi nchini, alafu baada ya hapo akaja akamgeuka mtu huyo akamuua, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yuko mbali kabisa na huyo muuaji, hata kama atakayekuwa aliyeuliwa ni kafiri, basi Mtume atakuwa kando kabisa na mtu huyo. Hiyo tuelewe fika kwamba amani ina umuhimu wa namna gani, na vile vile uvunjaji wa amani, uvunjaji wa mikataba ya amani, tuelewe kwamba ni jambo la hatari, na hivyo basi inafaa sana kuliepuka kwa sababu hatari yake ni kubwa. Na anasisitiza Fadhila Sheikh kwamba usifikirie kwamba mtu akiwa kafiri basi yeye ndio huuliwa kwa namna yoyote ile. Hapana, kuna mipaka yake, kuna vigezo vyake maalum. Sio mtu tu kwa maana ya kwamba akiwa kafiri basi ana haki ya kuuliwa. Hapana. Kuna haki mbalimbali za kibinadamu, na hivyo basi inatakiwa ziweze kuchunga. Na mchungaji wa kwanza kabisa wa haki za binadamu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivyo basi kama tunavyoona katika vitabu mbalimbali vya maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi na watu wa mataifa mbalimbali, wajumbe wa kutoka mataifa mbalimbali, aliishi nao pasi na kuwakwaza bila ya kuweza kuwaondolea amani yao. Hivyo basi tunajifunza kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amani ni jambo ambalo lililokuwa muhimu na Uislamu umelihimiza na vile vile kulitolea miongozo yake na maelekezo yake kupitia kinywa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni machache katika mengi ambayo Fadhila Sheikh ameyazungumza katika eneo hili. Hivyo basi, kwa kuwa muda hauna rafiki, nimpe nafasi hii sasa Fadhila Sheikh aweze kuendelea na lile ambalo alilotuandalia kwa siku ya leo, naye anaendelea.
نعم. من السنة النبوية أيضا بيان أن الرسل والسفراء لا تقتل حتى لو تلفظ أحدهم بكلمة الكفر. نعم، هذا ما جاء في مسند الإمام أحمد رحمه الله تعالى من رواية عبد الله بن مسعود أن ثلاثة رسل جاءوا من طرف مسيلمة الكذاب، رجل ادعى النبوة، وعندما حضر هؤلاء الثلاثة رجل منهم
فقال الغلام: يا أمير المؤمنين، أوليس للولد على أبيه حق؟ قال عمر رضي الله عنه: نعم.
قال: وما هو حقي على أبي؟ فقال عمر رضي الله عنه: أن يختار لك أما صالحة، وأن يسميك اسما حسنا، وأن يعلمك القرآن الكريم. فقال الولد: والله يا أمير المؤمنين، إن أبي لم يعطيني حقا واحدا من هذه الحقوق. قال أمير المؤمنين عمر: وكيف؟ فقال الغلام: أما عن أمي فإنه اختار لي أما زنجية كان الناس يعيرونني بها، وأما عن اسمي فقد سماني جعلا، أي خنفساء، فأصبح الناس يعيرونني باسمي. وأما عن تعليمي للقرآن الكريم فوالله إن أبي لم يعلمني آية واحدة من القرآن الكريم. فما كان من عمر رضي الله عنه إلا أن قال للأب: أيها الرجل اذهب، لقد عققت ولدك قبل أن يعقك.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo Fadhila Sheikh aendelea kutujuza namna gani Uislamu ulivyolipa swala la malezi kipaumbele kuliko jambo lingine lolote kuhusiana na vijana wetu. Sema kwamba akumbuka kisa kwamba alikwenda bwana mmoja kwa Amiri Mu'minin Sayyidina Umar radhiallahu anhu kwenda kumshtaki kijana wake kwamba anamuasi. Kijana wa bwana huyo anafanya maasi kuto kumsikiliza baba yake, na hivyo basi kaenda kumshtaki kwa Amiri Mu'minin. Amiri Mu'minin hakutosheka tu na mashtaka yale, bali alimwita yule mtoto kwamba njoo ili uje usikie nini baba yako anachokilalamikia kwako. Na hivyo basi akamwambia kwamba baba yako analalamika kwamba wewe unamuasi. Yule kijana akamuuliza Amiri Mu'minin, je, kiongozi wa Waislamu, kwani mtoto hana haki yoyote kwa baba yake? Amiri Mu'minin akamjibu akamwambia anazo haki. Ni zipi hizo? Akaanza kumtajia haki ya kwanza, amchagulie mama aliyemwema, lakini haki ya pili amchagulie jina lililokuwa zuri, na haki ya tatu amchagulie awe amemfundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa maana Qur'an, ampeleke chuoni au kwa kumfundisha yeye mwenyewe. Hizi ni haki za mtoto. Basi yule kijana akamwambia, basi kiongozi wa Uislamu, mimi ninachokwambia kwamba baba yangu katika hizi haki tatu zote hakuna aliyoitekeleza hata moja. La kwanza kabisa, huyo mama aliyenichagulia ni mama ambaye si kwa maana kwamba si Mwarabu, kwa maana kwamba zinjia. Zinjia ni kwa maana ya kwamba unaweza kusema mtu wa taifa lolote lile ambalo si la Kiarabu. Na kwa wakati ulivyokuwa ni kwamba mtu yote kama atakuwa ameoa mke ambaye si katika taifa lake, basi inaonyesha kwamba ana mapungufu. Kwa hiyo mapungufu yale hata kile kinachokuja vile vile kitakuwa na mapungufu, kwa maana ya kwamba anaona aibu, hata wenzie huwa wanamtania kwamba huyo mama yake ni zinjia. Hii moja katika mambo ambayo yeye kijana ameliona kwamba kwake ni fedheha kubwa. Lakini si hivyo tu, bali amemwita jina la moja katika wadudu ambao wanatambaa ardhini. Hakumchagulia jina zuri, bali alimwita mfano wa kiroboto. Sasa yule kijana wenzie vile vile wanamtania kwamba kiroboto, kiroboto, kwa maana kwamba ni jina la kijimdudu kidogo, na hili si jina zuri katika Uislamu. Na vile vile jambo la mwisho anamwambia hicho kitabu cha Mwenyezi Mungu hakunifundisha wala hakufanya juhudi yoyote ili niweze kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa maana hata aya moja sina ninayojua. Kwa hiyo basi kesi sasa ikawa imemgeukia yule baba badala ya mtoto. Saidina Umar akawa amemgeukia baba na kumwambia kwamba wewe ni mtu ambaye umeanza kumwasi mwanao kabla yeye hajakuasi. Hili ni jambo ambalo lisilofaa kabisa kwa mzazi kuanza kumwasi mwanao. Hivyo basi inaonyesha fika hata yale mashtaka sasa yakawa ni kinyume chake. Baba yule alitegemea kwamba yeye Angepata ushindi, lakini hakupatikana kutokana na kumbe makosa alianza kuyafanya ya kumchagulia mama ambaye si katika taifa lao, lakini vile vile na kuto kumchagulia jina lilokuwa zuri mwanawe, na vile vile la tatu kuto kumfundisha aya katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadilatu Sheikh anaendelea.
إننا بحاجة شديدة إلى أن نربي أبناءنا تربية إيمانية صحيحة سليمة على كتاب ربنا وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم. فإذا ما بدأ الولد ينطق بالكلام أو يتكلم، فإن علينا أن نعلمه القرآن الكريم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم جعل القرآن هو العاصم من الزلل، حين قال: تركت فيكم ما إن اعتصمتم به لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي. ثم علينا أيضا أن نعلمهم وأن نربيهم على العبادات كلها. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان يعلم أبناء الصحابة ويرشد الصحابة رضوان الله عنهم إلى تعليم أبنائهم الصلاة وتعويدهم على الصيام أيضا وهم صغار. ها هو صلى الله عليه وسلم يقول: مروا أولادكم بالصلاة لسبع، واضربوهم عليها لعشر، وفرقوا بينهم في المضاجع. وفي شأن الصيام يقول الصحابة: كنا نعود صبياننا على الصيام وهم صغار حتى يتعودوا عليه وهم كبار. هكذا أرشد الحبيب إلى أن نعلم أبناءنا القرآن وأن نربيهم على حب العبادات، على رأسها الصلاة والصيام. إذا فعلنا ذلك استطعنا بإذن الله عز وجل أن نخرج جيلا بل شعبا بعيدا عن الانحرافات الفكرية بإذن الله، لأنه تربى على العقيدة السليمة، على القرآن الكريم وهدي النبي صلى الله عليه وسلم.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo Fadhila Sheikh akunja jamvi la kipindi chetu cha leo kwa kutupa maelekezo kwamba namna gani Uislamu ulivyokuwa umetupa mwongozo juu ya malezi ya vijana wetu. Jambo la kwanza kabisa, kijana tangia kwa mdogo, basi tumfunze Qur'an. Awe mwenye kuisoma Qur'an, awe ni mtu ambaye anashughulika sana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya hapo basi tuwe tunajitahidi kuambatana naye katika kumfunza ibada mbalimbali, ikiwa ya kwanza kabisa ibada ya swala. Sema kwamba atakapokuwa mtu amezoea kuambatana na ibada hiyo, basi kwa kweli ataepuka na fikra iliyokuwa potofu ya aina yoyote. Na hivyo basi baada ya ibada hii ya swala, basi tuwe tunawafundisha vile vile ibada ya funga ili kuweza kumzoesha kiasi ya kwamba hata atakapokuwa mtu mkubwa, basi itakuwa hata ile funga haiwezi tena kumbabaisha wala kumshinda. Kwani wangapi tunashuhudia kabisa ni watu wazima, lakini ibada ya funga anakuambia kwamba ni ngumu. Hii inaonyesha fika kwamba hawakuanza kuzoeshwa tangia wakiwa wadogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha masahaba na vile vile watoto wa masahaba juu ya ibada mbalimbali, ikiwa ibada ya swala na ibada hizi za funga. Bali masahaba wenyewe wasema tulikuwa tukiwazoesha vijana wetu kuweza kufunga ili waweze kuizoea funga ile tangia wakiwa wadogo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelihimiza hilo pale aliposema hadithi yake mashuhuri kwamba waamrisheni vijana wenu kuswali, waamrisheni kuswali, na vile vile wanapofikia umri wa miaka 7, na kijana anapofikia umri wa miaka 10 na akawa mzito na swala, basi unaruhusiwa mzazi kuchukua fimbo na kuweza kumchapa ili kumuhimiza kwamba ibada hii ya swala ni muhimu.
Na vile vile wanapofikia umri huu wa miaka 10, basi anzeni kuwatenganisha katika malazi, wasiwe wanalala sehemu moja, kwa maana kwamba kitanda kimoja au kujifunika shuka moja, kwani miongoni mwa mafunzo ya dini ya Uislamu inatufahamisha kwamba umri huu sasa ndio unabidi kwamba wawe wametenganishwa vijana hawa katika malazi yao, na hivyo basi tuzingatie yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anayasema ili tuweze kufuata na vile vile kupata faida yake. Haya ni machache katika mengi ambayo Fadhila Sheikh ameyazungumzia katika sehemu hii. Hivyo basi shukrani za dhati zimfikie mpiga picha wetu ambaye ametuwezesha kuweza kuonekana katika runinga yako, lakini vile vile ni kushukuru wewe uliyetenga muda wako na kuweza kufuatilia kipindi hiki na kukitazama, na umeweza kupata faida ya dhati kabisa. Lakini vile vile shukrani za dhati zimfikie Fadhila Sheikh Muhammad Hassan Atiya kwa yale ambayo leo.
جزاكم الله خيرا.